Mbili dakika 2 si
Hii ambayo inakaa kwa mnazi hii. Eh? Huwa inashikilia
Makumbi.
Makumbi hawajui, wajua makumbi hawajui. Amen.
Nagwirira makumbi.
Makumbi ndio inajua makumbi.
Sima.
Amen.
Amen.
Zile branches ambazo zimeshikilia majani ya mnazi ndio huwa zimesokotwa na hii kitu ambayo inaonekana kama jitawelitaweli kama ile whatever, ndio zinaitwa ndifu. Ndifu haina uzani, ikianguka inaweza kuruka ikaanguka mahali. Sasa hii ndifu ina moto mkali sana. Ukiwasha moto wa ndifu ni mkali, lakini nao ni wa muda mchache sana. Yaani
Si
sasa hii tabia ina wale ambao wamepeana mioyo yao kwa Bwana, ambaye Bwana hakai ndani yao, maana amekuja azunguke, angalie, alafu arudi kwao. Unajua wengine watutatiza na maono yenu. Pastor, nimeona lala nikaona, umeona nini mwanangu? Nimeona kanisa ni chafu, nikalima, nikalima, nikalima. Unajua ulikuwa unalima nini? Leo pastor, nilikuwa naomba kufunga usitese Bwana. Umeelewa nini? Mwenye kutamalaki alikuja kaangalia kiwanja chake ambacho ni moyo wako. Akakiona kimejaa takataka, akakupa jembe ulime wewe. Wewe umechacha, kanisa ni chafu. Listen to me, ameangalia kiwanja akakiona kina uchafu, maana aliposhuka tamalaki amekiona. Amekupa ujumbe ukishughulikie watu visha sisi. Haya, hili kanisa lina manyasi kutoka lini? Hili kanisa lina manyasi kutoka lini? Hata limewekwa simiti, wewe wajenga hapa na kanisa. Wewe mwenyewe ufikirie.
Jiongeze.
Ikawa ni njaa. Shida zako unatuletea sisi. Na wewe Bwana ametamalaki ili aone vizuri kiwanja chake. Amekiona kiwanja ulichompa hakiko vizuri. Amekiona kina takataka. Amekiona kimemea nyasi. Amekiona kina shrub. Amekupa kazi wewe mwenyewe ukifyeke. Kitamea nyasi siku zote wala hakikufyekwa. Nanielewa vizuri? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu anahitaji nyumba, si kiwanja. Mungu hahitaji kiwanja, anahitaji nyumba. Baada ya kupeana nyumba, na si Mungu atajenga. Hili la kushangaza, it's you. Peana kiwanja tena ujenge wewe. Nielewe vizuri leo.
Mm.
Sikiza, karne tuliopiga si karne ya Mungu tamalaki, si karne ya Yesu atamalaki maishani mwangu, ni karne ya Yesu atulie ndani yangu, ili dhoruba ikitokea niende ndani ya nyumba yangu nimwambie Yesu, nilikupa chumba cha mkono wa kushoto ndio hichi, amka, huoni mimi nikiangamia? Naye Yesu asimame ndani yako, anyoshe mkono, dhoruba yako itulie. Wewe wakati wenda pia kufanya nini? Si utulie.
Allah. Asante.
Mathayo 8:18 hadi 20. Kimbia haraka sana, kuna maana nataka nipike hapa. Mathayo 8 kuanzia 18. Nasema pastor, haki si moyo. Ngoja nitafika hapo nikwambie si moyo, alafu utaelewa. Sasa hivi unatatizika, tuliza moyo wako tu. Tuliza. 8 Mathayo mstari wa 18 hadi 20. Mungu anahitaji nyumba.
Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo.
Ehe. Ehe.
Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, "Mwalimu, nitakufuata kokote uendako."
Ehe. Mwalimu, nipo. Twende.
Yesu akamwambia, "Mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake."
Eh. Ndio. Ehe. Vijana tupo. Mwana wa Adamu hana pa kulaza nini? Bado Yesu halali. Anamfuata, anamwambia mwalimu, naomba nitembee nawe kote wendako. Yesu anamwambia mbweha wana pango, nyumba ya mbweha ni pango. Alafu anasema ndege wana viota, nyumba ya ndege ni viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa. Najua kidije mwingine ambaye is confused hajui, anaitwa Tani, a very confused figure. Ati mwana wa Mulungu kana makalo, mwana wa Adamu ana makalo. Nikuulize swali, mwana wa Mungu ni yupi, mwana wa Adamu ni yupi?
Jiongeze ili kichwani.
Huyu msanii huyu is confused.
Sasa
Mwana wa Mungu ni yupi na mwana wa Adamu ni yupi? Alafu huyu ana makao na huyu hana makao, na niyo mtu mmoja. Hata mchezo bwana.
jiongeze.
Anasema mbweha wana pango, amen, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kuweka kichwa. Swali langu linauliza, alikuwa anamwambia nini huyu mtu? Alikuwa anaongea watu. Huyu jamaa alimuelewa Yesu anataka nini? Hakumuelewa. Wewe umeelewa Yesu anataka nini hapa? Anataka makao. Yesu anataka nyumba. Akamwambia hao wanao, mimi sina. Sasa nakuchukua nikupeleke wapi wewe? Utahitaji mahali ulale, wewe unajua sote tutalala wewe. Na ndio hapo kulala sina. Nalala wapi? Akawa amemwambia nipe nyumba nikae hapo ndani, nami nawe tutakaa hapo ndani. Oh my God. Huyu jamaa kumwelewa hakumpa nyumba, alimpa moyo. Ndio hakufanana na Kristo. Siku moja akashika zake. Sijaeleweka bado. Isaya 66:1. Isaya 66:1. Asante.
Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Asemaje?
Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani?
Asante. Usikae, nataka usome alafu ndio nikae na mimi. Mimi ndio Mungu sasa leo. I'm the God. Mimi ndio Mungu leo. Soma.
Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi,
Asemaje huyo Bwana? Haya, hapa ndio kiti changu cha enzi mimi Bwana.
na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Miguu yangu inakanyaga dunia.
Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Haya ni nyumba gani mtakayonijengea? Maana nahitaji nyumba.
Na mahali pangu pa kupumzikia
Na mahali pangu pa kupumzika, yaani kulala, ni mahali gani? Kuna mafundi hapa. Kuna mafundi wa nyumba wako, sisemi wa nguo.
Right.
Na akianza kulala.
Sawa.
Aliketi wanamziki kule.
Nani?
Sasa unamwamsha wapi? Huyu mtu ni mrefu. Mbinguni magoti mpaka nyayoni ndio duniani. Alafu hapa mpaka hapa hatujaambiwa.
Eh?
Akikaa ameenda vipi ndio ende chini. Sasa akisimama
Mwenyewe kale ni wa kitambi.
anauliza utanijengea nyumba namna gani? Maana hakuna mtu aingie ndani ya nyumba amekaa. Kila ingie ndani ya nyumba huwa amesimama. Correct?
Yes.
Anauliza ni nyumba gani utamjengea? Alafu anauliza na chumba cha kulala bedroom. Kama hiyo nyumba tayari imekushinda bedroom. Alafu ndio anatushangaza, anasema utanijengea nyumba namna gani na mahali pangu pa kulala ni mahali gani? Oh! Twende, utamjengea nyumba namna gani? Twende kwa Proverbs. Ndio nikuonyeshe sasa kwamba moyo si nyumba. Amen. Na kwa ufupi nitaishia hapo Proverbs. Nikupe tu leakage, alafu nikamilishia hapo. Sitakueleza inajengwaje. Twende Proverbs 24 verse 3 to 5. Mithali 24 mstari wa 3 hadi wa 5. Ndio ujue nimesema si moyo ndugu. Pia moyo alafu ujenge. Kama hujaanza construction utaanza leo. Na siku nyingine nikija hapa nili somo nitafundisha construction. Yes. Twambie unatumia material gani kujenga nyumba?
Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza.
Asante. Asante. Amen.
Mtu
Nyumba hujengwa kwa hekima. Material inayojenga nyumba ya Bwana ni hekima. Alafu fahamu unathibitisha. Unajua mnajenga na pillars, sio? Sasa pillar za hii nyumba ni ufahamu.
3 5.
Oh my goodness. Alafu unajua nyumba si jengo. Nyumba ni jengo lenye vyumba. Hii si nyumba hii.
Ni hema.
Hili ni behewa. Hili ni behewa hili. Wewe ni nyumba. Ni holi. Amen. Lakini tukigawanya vyumba si holi tena. Halo. Amen.
Amen.
Ukienda kwa mwenzako hata kama ni chumba kimoja. Leo nisikize nikimalizia. Amekodisha chumba kimoja, si ndio? Si ndio wapenzi? Amekodisha chumba kimoja bedsitter. Bagalang'aa hilo. Sawa eh? Lakini anataka kuifanya nyumba ile iwe nyumba yake. Heshima ni wepo. Sawa eh? Anaweka nini? Curtain. Kwa maanisha amegawanya chumba cha bedroom na sitting room. Wewe ukifika hata hutaki kukaribishwa chumbani, bedroom umeenda tayari mpaka umefungua curtain umeingia huko ndani. Ndugu, heshima ni chumba amegawanya. Bisha kule kwenye curtain. Usipovaa ruhusa usipite hiyo curtain, ni barrier. Ni ukuta wa mwenyewe.